Kile ambacho amekizungumza namna ambavyo wao wanathaminisha wachezaji wao ni kwanza profile wanamleta
Profile kwanza. Kwanza hawaleti tu mchezaji ili mradi mchezaji.
mchezaji alishacheza labda Wydad, akapita wapi kwenye timu hizo kubwa kubwa, akija tu profile yake tu mezani mkianza kukaa.
Na Juma, kuna katika vile viashiria vinavyosaidia kukuza thamani ya mchezaji, status ya ligi pia huchangia kukuza thamani ya mchezaji. Mfano mchezaji akitoka katika ligi ya Morocco, Egypt, South Africa, kuna namna anakuwa na thamani ukikompea na mchezaji anayetoka labda Angola, Botswana, Liberia huko. Kwa hiyo issue ya status ni sehemu ya msingi sana kwa sababu leo hii ukileta wasifu wa mchezaji hapa anatoka South Africa ama Morocco, kuna huo nasema yani kuna hiyo attention unakuwa nayo kwamba okay, ngoja nione ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya, na hata thamani kwenye kunegotiate bei ya mchezaji inakuwa tofauti na mchezaji umemtoa.
Kwa kumbe tunakubaliana alichokisema mwanzoni Mastermind, wachezaji wetu wamewekewa sera, hawavuki sehemu fulani kwa sababu pia basi hawana profile.
Ya sera ya
Na profile watazipataje wa
Hawana sasa profile sinabidi profile wanayo, sema
Hawana profile kivipi?
Ana
sera iliyowekewa
sio kubwa.
yuko Simba pale kacheza wapi na wapi ili angalau watu waone unatakiwa kulipiwa nyumba.
ni yani sera iliyowekwa ni sera mbovu kweli kweli,
Yaani wewe
Yaani
nawamini.
leo ukienda redio nyingine,
Juma, labda hujamuelewa. Mastermind ndio labda hujamuelewa.
Kwani
mimi nimemuelewa.
Mimi nilichomuelewa ni kwamba
wachezaji wazao hawana chama chao?
wanacho chama cha wachezaji.
Chama wana, chama wana.
Hawana chama.
Wao chama kipo kimoja cha wachezaji wote.
Hawana loko ilibidi wawe na chama
Ile Spotanza.
Lakini mnaelewa fact yangu.
chao.
Mwanzo Carlos tulimuelewa vile vile kwamba wachezaji wetu wazao wamepangiwa kiasi fulani na kuna vitu hawavipati kabisa ambavyo wageni wanapata. Ukimsikiliza Faustin ameongea namna ambavyo wao wanathaminisha wachezaji wao wanapowaleta Tanzania. Kwanza ni hiyo profile cha kwanza. Akiwa naamini huyu mchezaji anayempeleka anaenda kuperform. Ametoa mfano Sila alimleta. Anasema huwezi kumleta mchezaji ambaye yuko chini ya Feitoto, yani anacheza nafasi na Feitoto lakini hata kwenye ubora Fei anamzidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachokuja kumthaminisha mchezaji ni profile ya mchezaji.
Profile.
Na profile ni nini? Ulikozunguka leo huko Crown hapo unatengeneza profile.
Wamekuja wachezaji hapa hamna lolote.
Pointi ya Juma naielewa.
Sawa, lakini ana profile. Yani Evans utakavotoka hapa Crown hata miaka 10 ijayo, ukiweka nilikuwa Crown nikawa hapa hapa, ni tofauti na ambaye atatoka chuoni.
Shule moja kwa moja.
Watu watakuona huyu sasa Evans hawezi kupata 10,000. Kwa hapa alipopita atakiwa apate hiki. Sasa narudi.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba
Alichokuwa nakizungumza Mastermind, mimi namuelewa sehemu moja. Mentality ya viongozi wa mpira wa nchi hii. Lamine Camara leo ametoka Senegal, amecheza, ametoka academy, kacheza national team ya Senegal, leo yuko Ufaransa.
yani kilichokuwepo ni kwamba hizi timu zetu zinanunua
Mentality.
Samatta akirudi Tanzania huwezi Samatta sasa hivi
profile,
Yeah, yes.
akirudi.
zinanunua
Hansi wewe utakuwa unanielewa. Zinanunua profile na sio quality.
profile kuliko quality.
Na ndio maana amekuja hapa Ismail Sawadogo dakika 15 tu anaita.
Kiza
Shughuli imemshinda.
Na nafikiri sehemu ya wasifu ina ubora ndani yake.
kapita Morocco.
Yes.
Kwa
Sawa.
Sisi tunanunua
kipindi hicho vipi?
Sehemu ya
profile bana.
Ina ubora ndani yake.
wasifu ina ubora ndani yake, lakini sawa.
Huwezi kupeleka wasifu wa mchezaji pasipo kuorodhesha ubora wake pale.
Sasa yule Konkoni
Lakini kuna kisu kuna
Kaka, si wamekuja
alikuwa na wasifu gani?
achana hata na konkoni.
watu hapa.
Kuna wakati nyinyi mna Kiingereza fulani mnasema wachambuzi sijui classes nini.
Konkoni permanent, form is temporary.
Permanent.
Kuna watu hata
Hiyo class kuitengeneza ndio profile hiyo.
Kwani muda hana class?
kwamba profile ya muda ni haiuziki.
Kwa sababu tayari ushamuona miaka 10 iliyopita. Kwa nini mkataba wake
Akiwa hapa hapa nyumbani.
Akiwa hapa, kwani hao wengine wametoka wapi?
unapoisha asikae mezani ukampa hela ambayo
Sio unacheza huko huko tu.
Na kingine Juma, kwa uelewa wangu, issue ya wasifu sio wewe sehemu ulizozunguka tu.
inastahili kwa kila anachokupa?
Lakini ni sehemu ya
Of course, issue ya wasifu ni hata kama ulikaa eneo moja, wewe utendaji
Umefanya nini pia? Ulizunguka lakini pia ulifanya nini?
Performance yako ndio kitu cha msingi.
kazi wako yani utendaji kazi wako wewe ulikuwa kwa namna gani? Na ulikuwa na mwendelezo wa aina gani?
CV yako ya sehemu moja tu haiwezi kuwa na nani.
No, kuna watu wanasifia sehemu moja ziko very strong,
Lakini pia kitu kingine, wachezaji wazawa nao watafute watu sahihi wa kuwasimamia. Kwa sababu ukimsikia Faust anachozungumza, Faust ana uwezo wa kuzikomalia hizi timu wakati wana negotiate. Ana uwezo wa kusema hichi
Anazikomalia akiwa na sababu.
lakini havuki ile sera.
sikitaki, hichi sifanyeje?
Sera tayari ipo, yani sio hatuwezi kwenda nje ya sera yetu.
Sikitaki.
Kaka, pamoja na sera anavolipwa ngoma si sawa na anavolipwa Aziz Ki,
Yaani Hansi
Au Kagoma.
japo wote ni international, ni foreigners.
Sasa hapo, yani hapo inategemea sasa na makubaliano ya timu, current performance yako huko unakotoka.
Yes. Kwamba pamoja na sera zilizopo bado kuna makubaliano. Fact ni leo Msuva akirudi, si Msuva anamalizia soka au Samatta wanaweza kumalizia soka, wanarudi kumalizia nyumbani.
Mbona alitaka milioni 700 wakamnyima?
Sawa.
Nani anampa hiyo hela bana?
Si alikuwa anajithaminisha kutokana na profile yake, hawakumnyima.
Lakini walijua ni mbongo mwenzetu hatukopi.
Mzee, no. Pengine hawakumnyima, hawakuweza kuona kama wanaweza kutoa hiyo milioni 700, lakini leo hata Samatta akirudi na milioni 300 mfano, si anamalizia soka lake. Akisema mnipe nyumba, mnipe na gari, watatoa.
Wewe unadhani Msuva na kwa
Hawatamwambia utoke tu Mbagala kwa mzee nani uje mazoezini.
Kwa mzee Ali hapa.
Juma.
Lakini
mfano nitakupa mfano.
mtu wa nyumbani ataambiwa hivyo.
Msuva na Ahoua, unahisi nani mwenye thamani sokoni?
Sasa hivi Msuva
Msuva. Lakini Simba alitoa zaidi ya 600 kwa Ahoua.
sasa Msuva unajua anaweza katoa ngapi? Msuva akidai utafikiri atadai 600.
Sasa alikuja msimu juzi ile alitaka 700 baada ya kutoka Wydad, Yanga wakakataa, wakasema
Kwa nani? Msuva. Sasa 700 na
Ndio
hatuwezi kutoa.
600.
Hasa watu wanafuata policy tu.
700 kalipa.
Yaani
Kwa sababu ni Tanzania.
Mbona mnazunguka sana? Watu wanafuata
watu wanaishi kwenye
Kwa sababu wewe
sera ya usajili.
utaratibu.
umezungumzia issue ya profile.
Yaani naona mnazunguka lakini watu wana
Wewe umezungumzia issue ya profile. Kwani Msuva kapita wapi?
Watu wanaishi kwenye utaratibu wao tu.
kama huyu jina limetoka nani tuko tunawasiliana naye huyu agent.
Faust.
Vamro.
Yes, kama anakwambia Fei, yani miongoni mwa wachezaji mfano kama Fei ni SI unit ya ubora, lakini bado huyo Fei anaishi ndani ya sera ya usajili wa wachezaji wazawa na anakuja mgeni kupitia SI unit ya Fei analipa fedha nyingi. Tunafanya kazi bure tu kupiga kelele.
Ndio.
Okay, basi nadhani tuko sawa sawa.
Sasa issue ni nini? Wachezaji wetu kwanza watafute watu sahihi wa kuwasimamia. Watu ambao watakuwa wana sauti ya kunegotiate kitu ambacho ni sahihi.
Sio kwamba tupambanie
Sera.
Yaani
sera
Lakini pia
tuwaondoe sera kwanza.
iondolewe.
sasa kama hutaki kunilipa ambacho na deserve, mchezaji wangu nampeleka nje.
Wapi? Yaani unasikia yaani mimi nitakupa mfano rahisi.
Si ana ofa nje. Ana ofa nje.
Mimi nina mwanangu leo anacheza Saudia. Kipindi yuko kule walimwambia sisi hatuwezi kukusajili wewe, inabidi kwanza uwe umecheza ligi ya nyumbani kwako.
Sasa si wamecheza.
Amekuja hapa akautwanga Coast miezi 6.
Unajua issue ni nini? Ukiwa na watu sahihi wanaokusimamia, kwanza watakuwa na connection na timu za nje. Kwa hiyo ni rahisi wewe kuweza kupata madeal. Umeona eh? Kwa mfano Msuva leo, Msuva akiachwa na timu mojawapo, yani anytime utasikia ameondoka, sijui yuko Iraki, sijui yuko Saudi Arabia, ni kwa sababu ana watu sahihi ambao wanamsimamia. Wachezaji wetu wakipata watu sahihi, huwezi kuwa na option moja ya kubaki Tanzania. Watanzania wasipokulipa unachostahili, msimamizi wako anaweza kusema tuna ofa Iraki, kwa sababu ameitafuta na hiyo connection akakupeleka.
Unaondoka. Jessica.
Lakini pia kitu kingine, hao wachezaji wazawa sina uhakika, lakini
Juma, wachezaji wao wanakumbatia hela kwenye shati.
ni sahihi pia wawe na chama chao. Kama hakipo, sina uhakika, wanaweza wakaunda chama chao kama wachezaji wazawa.
Hivi ile Juma Sport Tanzania
Ndo chama chao cha wachezaji.
Chama cha nini?
Wachezaji.
Wote au wazawa?
General.
Hii ni ligi ya wachezaji, kuna cha mzawa wote. Mchezaji yeyote ambaye ana shida aende Sputanza.
hasa Hansi anazungumzia watu ambao watatetea maslahi ya wazawa.
Maslahi, yani wao na chama chao loko.
Kwamba ikitokea tumenyongwa huko mahali pa kukimbilia ni hapa.
Sasa huu unakuwa ni mjadala wa taifa.
Haya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.